Wanafunzi 100 wanaomaliza shule ya msingi ni wanafunzi 78 ambao wanafaulu. Lakini tunahitaji kwa hiyo kuongeza jitihada wanafunzi, wazazi na walezi. Na nilikuwa naangalia takwimu za kidato cha 4 kwa shule ya sekondari Mnyanjani. Mlikuwa mmeanza na asilimia 20 katika kila watoto 100, watoto 20 ndio walikuwa wanafaulu. Mwaka 2018, 2015 ilifika asilimia 58, ikaja asilimia 56 2016, 2017 imekuja asilimia 74, 2018 imekuja asilimia 82, 2019 mmeshuka asilimia 71. Kwa hiyo inabidi wazazi mko hapa na walezi tushirikiane na walimu kuhakikisha kwamba tunaongeza kiwango cha ufaulu. Na sasa hivi ndugu zangu, napenda tu kuwahusia kwamba elimu ni nyenzo ya kumwezesha mwananchi kutoka kwenye umaskini kuingia kwenye hali inayoridhika. Mtoto wa mkulima anaweza akawa na maisha mazuri kwa sababu ya elimu. Mtoto wa mvuvi anaweza akawa na maisha mazuri kwa sababu ya elimu. Mtoto wa mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo ninaomba sana wanafunzi tuweke jitihada binafsi, lakini na wazazi na walezi wenzangu, ninaomba tushiriki katika kuhamasisha watoto wetu kufanya vizuri katika masomo yao. Watoto wa kike na wa kiume wote mnatakiwa kujituma. Watoto wa kike tusikimbilie mambo ambayo hayatuhusu, umri wetu bado. Watoto wa kiume, mnanisikia wasichana? Kwangu mimi nasema msichana bomba elimu, mengine msichana bomba, mengine mvulana bomba, mvulana bomba, mengine mvulana bomba. Wavulana siwasikii. Wavulana mpo? Kwa sababu tunazungumzia haki sawa, hatutaki kuwaacha watoto wa kiume nyuma. Tunataka watoto wa kike na wa kiume wote wafanye vizuri katika masomo yao. Kwa sababu nikiangalia 1 2019 ilikuwa 1. Division 2 2019 zilikuwa 9. Division 3 2019 zilikuwa 18. Division 4 2019 zilikuwa 114. Na 0 0 zilikuwa 55. Mnawaona wazazi, kwa hiyo mnapotuambia wani zote, kwa kweli tunataka kutokomeza zero katika halmashauri ya jiji la Tanga. Lazima kila mmoja wetu ashiriki katika kuhakikisha tunatokomeza zero. Hatusemi kwamba wote lazima muende form 5, lakini pia haipendezi kupata zero, kwa sababu ukipata zero huwezi kwenda hata VETA. VETA siku hizi na wenyewe wanataka form 4 ndio aingie VETA, na bila division 4 huwezi kupata VETA. Kwa hiyo mimi niwahimize tufanye vizuri katika masomo yetu, mambo mengine tuyaache. Lakini ninachotaka kusema, kila mtu kwa nafasi yake ajitahidi kushiriki katika kutatua changamoto za kimaendeleo katika jiji letu la Tanga.